Hii ni bunge la mwananchi Mukothima.
Yes.
Tumesema ya kwamba saa hii tumepata kiti ya deputy president.
Yes.
Hatutaki maneno ya kuingiliwa.
Yes.
Tumesema tena hatutaki kuingiliwa.
Yes.
Since 2002 tulikuwa tuna support Mwai Kibaki. Alikuwa anapata kura mingi zikiwa zimetoka Meru. Na tulikuwa tunaita wa Meru. Ndio tumepiga kura mingi tukapatia rais wetu Kibaki akapita. 2017, 2013 and 17 tukapatia President Uhuru Kenyatta na akapita pia. Lakini sasa hivi sababu tumepata deputy president kutoka Tharaka Nithi, hiyo ndio imekuwa makosa ati ya kukosolewa mpaka na kina Oburu Odinga. Oburu Odinga, acha nikwambie, ni mwanaume. Umesema ya kwamba umeshika roho ya taifa letu. Ati in a government wewe ndio umeshikilia roho, ati uko na kiti ya finance. Tumesema hivi, hata ukiwa na kiti ya finance, respect. Respect ndio inatakikana mahali hapa.
Yes, first and foremost respect.
Yes.
Yes.
Si kusema ati juu umeshikilia kiti ya finance, hata hiyo ya deputy president mnataka. Hii haiwezekani. Tumekataa, watu wa Mukothima tumesema hapana. Tumesema kiti yetu ya deputy president tunaingia mpaka nayo 2027. Ama mnasema aje wananchi?
Kitu kama hiyo.
Hiyo ndio tunasema hivyo, tukua mbunge la mwananchi hapa Mukothima. Jambo la pili, Mithika Linturi, nimekusikia vizuri sana. Umesema ya kwamba Tharaka Nithi, Tharaka sio Wameru. Vizuri. Tumesema ni ndio. Lakini Mithika Linturi, naweza kuuliza swali moja. Ukuwa waziri wa ukulima, ulikuwa huku unaongea maneno yale. Ulikuwa Mmeru. Sisi wote tulikuwa tunatambulika kama Meru. Juu wewe ulikuwa waziri, Kithure Kindiki alikuwa waziri pia. Kwa hivyo sasa hapo tulikuwa equal. Lakini sasa hivi sababu umeona Kindiki ndiye deputy president na ndiye second in command, ya kwamba ati sasa Tharaka wamepata kuwa naibu wa rais, ati na wewe umerudi nyuma sababu umefukuzwa, ukuwa umeiba fertilizer ukaweka mavi ya nguruwe, sijui ya punda, sijui ya nini, sijui ya mbuzi. Sisi hatutaki hizo maneno. Bwana Mithika, enda nyumbani polepole, pumzika na bibi yako polepole. Kwanza huyu jamaa yako amekwambia vizuri, ulikuwa na wake watano, wengine ni sita, hata hujui mahali wengine wako. Sasa ndugu yangu, kama unaweza kukosa hata kukaa na bibi zako, utawezaje kushughulika mambo ya wananchi? Hii haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Hawezi.
Yes, Mpuru Mtobore amemwambia vizuri, ulikuwa na wake wengi, lakini hao wote wameenda. Sasa utawezaje kutuambia sisi Wameru tutaweza? Hakuna. Tumetangaza hakuna. Mimi ni Kasawaya, nimekwambia hivyo nilikuwa nimekodhima. Na nimesema hiyo kiti ni ya Deputy President Kithure Kindiki.
Okay. Na hatoki.
Na hivyo ndio tumesema na ni two term na atoki, na akitoka hakuna kusema ni ya Kindiki ni mpaka four term. Tumesema hivyo. Four term. 2027 apite kuwa naibu na 2032 tumpatie.
President. Kitu kama hiyo.
Tumpatie president. Yes. Alafu kuna huyu Maraga. Maraga ndugu yangu, vizuri umekuja Tharaka. Na tumesema shukrani kwa kukuja. Sijawahi kuona tangu nimekuwa kijana mdogo nikisoma, sijawahi kuona, nilikuwa nakusoma kwa vitabu. Sasa hivi nimekuona live, umekuja Tharaka, tumeshukuru sana kwa kukuja kwako, lakini ndugu yangu, hiyo ni salamu umeleta. Tumesikia ombi lako ya kwamba unataka kukua naibu wa rais 2032. Ongea na Kindiki, mushikiane vizuri, akuangalie maneno yako, kama atakukubali muingie na yeye ukiwa naibu wa rais, hatukatai, lakini sasa hivi tumetangaza ni two term. Tharaka Nithi tumesema ni two term. Asante sana.
Spika, kwa majina naitwa David Dio. Mimi ni mmoja wa mbunge ya mwananchi wa Mukothima. Fire si fire.
Fire.
Noma si noma.
No.
Bweze, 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 bweze.
Bweze, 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 bweze.
Sasa wananchi niwashukuru sana sababu mmekuja hapa kuongea mambo ya kisiasa, na niko na jambo moja ya kwamba nataka kuongea na huyu mzee. Hii mzee ni Mburu hapa anaitwa aje huyu mzee?
Oburu.
Oburu. Oburu, nataka kukuambia kwamba Oburu, wewe umekuja sana. Umeharibu chama cha ODM, unataka kuharibu UDA. Mzee, uko na miaka imeenda mzee. Sasa wewe unataka kiti ya naibu ya rais. Naibu ya rais mzee iko na kinda kuongea mambo ya kisiasa. Kwa majina naitwa David Dio.
Mimi ni mmoja wa mbunge ya mwananchi wa
Power. Mukothima power. Power. Tharaka chapter power. Power. Hii ni bunge la mwananchi Mukothima.
Yes.
Tumesema ya kwamba saa hii tumepata kiti ya deputy president.
Yes. Ukweli.
Hatutaki maneno ya kuingiliwa. Tumesema tena hatutaki kuingiliwa.
Yes.
Since 2002 tulikuwa tuna support Mwai Kibaki.
Yeah.
Alikuwa anapata kura mingi zikiwa zimetoka Meru. Na tulikuwa tunaita wa Meru. Ndio tumepiga kura mingi tukapatia rais wetu Kibaki akapita. 2017, 2013 and 17 tukapatia President Uhuru Kenyatta na akapita pia. Lakini sasa hivi sababu tumepata deputy president kutoka Tharaka Nithi, hiyo ndio imekuwa makosa ati ya kukosolewa mpaka na kina Oburu Odinga. Oburu Odinga, acha nikwambie, ni mwanaume. Umesema ya kwamba umeshika roho ya taifa letu. Ati in a government wewe ndio umeshikilia roho, ati uko na kiti ya finance. Tumesema hivi, hata uko na kiti ya finance, respect. Respect ndio inatakikana mara hapa.
Ukweli, respect.
Yes. Si kusema ate juu umeshikilia kiti ya finance, hata hiyo ya deputy president mnataka. Hii haiwezekani. Tumekataa, watu wa Mukothima tumesema hapana. Tumesema kiti yetu ya deputy president tunaingia mpaka nayo 2027. Ama mnasema aje wananchi?
Kitu kama hiyo.
Hiyo ndio tunasema hivyo, tukua mbunge la mwananchi hapa Mukothima ward. Jambo la pili, Mithika Linturi, nimekusikia vizuri sana. Umesema ya kwamba Tharaka Nithi, Tharaka sio Wameru. Vizuri. Tumesema ni ndio. Lakini Mithika Linturi, naweza kuuliza swali moja. Ukuwa waziri wa ukulima, ulikuwa huku unaongea maneno yale. Ulikuwa Mmeru. Sisi wote tulikuwa tunatambulika kama Meru. Juu wewe ulikuwa waziri, Kithure Kindiki alikuwa waziri pia. Kwa hivyo sasa hapo tulikuwa equal. Lakini sasa hivi sababu umeona Kindiki ndiye deputy president and ndiye second in command, ya kwamba ati sasa sababu Tharaka wamepata kuwa naibu wa rais, ati na wewe umerudi nyuma sababu umefukuzwa, ukuwa umeiba fertilizer ukaweka mavi ya nguruwe, sio ya punda, sio ya nini, sio ya mbuzi. Sisi hatutaki hizo maneno. Bwana Mithika, enda nyumbani polepole, pumzika na bibi yako polepole. Kwanza huyu jamaa yako amekwambia vizuri, ulikuwa na wake watano, wengine ni sita, hata hujui mali wengine wako. Sasa ndugu yangu, kama unaweza kosa hata kukaa na bibi zako, utawezaje kushughulika mambo ya wananchi? Hii haiwezekani kabisa.
Hawezi.
Yes, Mpuru Mtobore amemwambia vizuri, ulikuwa na wake wengi lakini hao wote wameenda. Sasa utawezaje kutuambia sisi Wameru hatutaweza? Hakuna. Tumetangaza hakuna. Mimi ni Kasawaya, nimekwambia hivyo nilikuwa nimekodhima. Na nimesema hiyo kiti ni ya Deputy President Kithure Kindiki. Na hivyo ndio tumesema na ni two term na atoki, na akitoka hakuna kusema ni Kindiki ni mpaka four term, tumesema hivyo.
Fota.
Four term.
Fota. Tutiomba kwa
Because since 2000 we have been tumekuwa tukijua that the president comes from the Kikuyu land and the deputy president comes from other tribes.
Yeah. Yeah.
That was the slogan.
Yeah.
If not a Kikuyu president, is a Kalenjin president.
Yeah. Karibu. Yeah.
If not a Kalenjin deputy president, is a Kikuyu deputy president. So why should you feel pain today?
Yeah.
Sababu our son Kithure Kindiki is the deputy president. Wacha tukule hii mkate bwana. Pia sisi tunafaa tukule hii mkate because we can see the fruit of it.
Yeah.
Since Kindiki was alichukuliwa kama deputy president, you see we have lami today.
Mvisa tu.
We have the tarmac road. And very soon, because we know Kindiki will serve for two terms.
Yeah.
We know tutaendelea zaidi.
Yeah.
Even kibiashara, we can see at our area today is very okay.
Yeah.
So Mr. Mithika, it is just a request, not a command.
Yeah.
Just utafeel hiyo pain tu mpaka mwisho because we know ni two term.
Yeah, tuta.
Eh? Kindiki ni fire ama si fire?
Fire sana.
So Kindiki will remain to be the deputy president. So our colleagues, Oburu Odinga, Mithika Linturi, please, it's just a request. Tuvumilieni tu for those two terms. At least hata sisi tuseme we are at a better position.
Yeah.
Mimi mnaniona, I say very thank you very much for David Maraga for yesterday's meeting in Tharaka. Though there are some parts that alikuwa harassed, we just say pole to him. Tunamwambia pole sana because those they don't know how they are. But what we request you, just support Kithure Kindiki.
For those terms. At least pia yeye akipita for those the second and the third term, you will just have somewhere to be fixed.
Yes.
Si ni kweli wananchi?
Kweli.
So it's just a request. Mithika, tulikupea kiti ya agriculture, you was not unable to manage. Your work was to manage wives, and those wives you are not able to feed them. There are some wives who are just disposing around, they are just claiming around, Mithika is my husband. But they are not getting anything from you. So what we request from you, don't try to convince us or to convince other Merians, like your family members, or like the wives you convince and then you pregnant them. Right now we are much literate. We are much literate people from Tharaka. We are very literate. We can do without even you people from Meru. You call yourself Merians.
Meru.
Yes. But what we know and what we believe is that we, Tharaka people and Merians, we belong to the same tribe. Because wakati tulikuwa tunapewa nchi ya kuitwa Wameru, we belong to the same source, yes. Gairo. So I'm wondering why are you saying that we are not Merian? So it's just a request to uvumilie, tukule hii mkate kwa miaka 4. Then kutoka hapo utaanza kuongea.